Karibu sana katika sehemu ya 11 ya simulizi hii nzuri iitwayo Shujaa wa Taifa. Mtunzi na mwandishi wa simulizi hii ni Bwana Hans Maslin na msimulizi wako ni mimi Felix Mwenda. Simulizi hii imeandaliwa na kuletwa kwako na Simulizi Mix Entertainment,
Yeah, ni Simulizi Mix.
na unaweza kuipata simulizi hii mwanzo mpaka mwisho kabisa kwa kulipia kiasi cha shilingi 300 tu kwa episodi moja. Cha kufanya, piga simu au tuma meseji kwenye simu nambari 0712505163. Sehemu ya 10 tuliishia pale ambapo Hans akijifanya dereva alienda kwa lengo la kuchukua gari nyumbani kwa Jenerali Ombambe. Lakini wakati anafika tu, Jenerali Ombambe akatoa bastola na kumwelekezea Hans. Je, aligundua kwamba si dereva wake aliyemzoea? Kwa hayo pamoja na mengine mengi, basi ungana nami katika sehemu hii ya 11.
Unasikiliza Shujaa wa Taifa.
Maswali kibao yakabaki kichwani mwa Hans yasiyo na majibu. Ina maana amenitambua mimi ni nani? Swali hilo likapita katika kichwa chake. Sasa mbona walinzi hawakunitambua? Akazidi tu kujiuliza maswali lukuki pasipokuwa na majibu ana kwa ana. Bado mdomo wa bastola ile yenye hasira ukabaki ukielekezwa kwake, na hapo ndipo mlango wa kuelekea kuzimu aliuona waziwazi. Mara nyuma ya jenerali kuna mtu alionekana kija kwa mwendo wa polepole. Hans akabaki kumwangalia yule aliyekuwa anakuja. Hakuyaamini macho yake baada ya kumuona na kijana ambaye sura yake ndiyo ameivaa yeye. Alikuwa ni dereva Dickson au Diki kama walivyokuwa wanapenda kumuita watu wengi. Alikuwa ni dereva mkuu huyo wa majeshi kwa muda mrefu sana. Na si yeye tu, bali aliwaendesha takriban wakuu wa majeshi 6 kabla ya Ambambe. Alisimama nyuma ya mkuu wake Ambambe na dhahiri alionyesha kudhoofika sana kwa hali. Umeshangae? Ambambe alihoji kwa dharau kumwelekea Hans aliyekuwa ameduaa na kutoamini kabisa alichokiona mbele yake. Aliambiwa kwamba yule kijana kaachwa hotelini tena kwa kuchomwa sindano yenye kudumu masaa 25. Iweje muone mara pale muda ule? Iweje? Hakika ikabaki sintofahamu kubwa ndani ya kichwa cha Hans. Ina maana nimeuzwa? Au kuna mtu katuchezea ndege? Alizidi kujipa maswali ambayo ni sawa na kujiuliza kwa nini jicho halikuitwa mguu na kuamua kupewa jina hilo.
Simulizi Mix.
Hakika maswali yake yakupata kabisa majibu. Dickson alikoa na taratibu akalisogelea kochi lililokuwa pembeni yake na kuketi, na muda mfupi usingizi ulimvaa. Hans akabaki tu anadua akigeuza kichwa chake kumtazama Dickson, na kabla hajapata fahamu za kutambua nini kile kilichokuwa kinaendelea, alishtukia risasi ya bega, na alipogeuka kumwangalia kamanda huyo asiye na chembe hata ya huruma, akaongezewa nyingine ya moyo. Akaanza kupepesuka, na kabla hajadondoka akapigwa nyingine ya koromeo. Hans hakuwa na ujanja tena, hakuwa na ujanja. Kwa hivyo taratibu akaanza kudondoka kuelekea chini. Tukimaliza misheni hii, hakika nchi itakuwa ni yetu. Mawazo kutoka katika kauli ya Director Owen aliyeongea kipindi wanapanga mipango ile yakamjia, na hapo ndipo akajikuta akionea huruma nchi yake iliyoingia katika mikono ya viongozi wanaojali matumbo yao. Hakuona tena matumaini ya wananchi aliyejitoa kuwapigania kwa kumwondoa kiongozi yule madarakani. Aliona kabisa dunia nzima ni kama vile inamsaliti, na kama gunia la mahindi Hans alidondoka chini. Kipindi Hans akiwa chini kwenye sakaturi mauti, roho ilikuwa ikimuuma sana. Alikuwa anaumia sana kuiacha nchi ikiwa bado haijapata lile alilopania kulifanya, na hapo tayari roho yake ikawa imekwisha kuachia kiwiliwili. Hans mwisho wake ukawa umeishia pale, akiwa ameondoka na deni la nchi yake kwa lile alilokuwa amekusudia.
Unasikiliza Simulizi Mix.
Ambambe akamsogelea Hans na kisha kumvua kile kinyambolelo cha Diki alichokuwa amekivaa usoni mwake.
Na hapo ndipo uso wake ule wenye bashasha na mapenzi kwa watu ukaonekana ukiwa hauna uhai tena. Pumbavu sana huyu. Hawa ndio makamanda feki. Sasa wenzake lazima wapatikane kabla sijaenda kufungua kikao, alizungumza mkuu huyo huku akiitoa simu ya Hans mfukoni na kuichukua. Alisahau kabisa kwamba simu aliyokuwa akitumia Hans haikuwa yake, bali ilikuwa ni yule Dickson dereva wake. Alijua kwa kukaa na simu yake basi angeweza kuwapata makamanda wenzake akiwemo dada Tifa. Alikuwa amejidanganya. Hans kipindi kile anaondoka, aliifunga kamera kwenye sura yake ya kiatu cha Travolta, ambapo ilikuwa ikimuonyesha kila alipokuwa anapita na mazingira mahala pale. Wireless ya kamera ile iliunganishwa moja kwa moja hadi kwenye laptop ndogo aliyokuwa akitumia makamando waliobakia katika kambi ile. Yani Director Owen pamoja na wenzake walikuwa wakiona madhara yoyote aliyokuwa akiyapata Hans, isipokuwa yeye alikuwa haonekani kwa sababu kamera hiyo haikuwa inamulika yeye, maana yeye ndiye alikuwa ameifunga mguuni kwake kwenye sole sehemu ya uwazi. Kwa hivyo hadi tukio la Hans kushtukiwa na maongezi yaliyokuwa yakiendelea baina yao waliweza kuyashuhudia moja kwa moja kutokea kwenye laptop iliyokuwa wakikodolea macho.
Unasikiliza Shujaa wa Taifa.
Hadi Hans kufikia hatua ya kuuliwa, hilo nalo aliliona. Director Owen alipiga yowe la uchungu baada tu ya risasi zile zilizokuwa zinatua katika mwili wa Hans. Ah, no, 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 no. Haiwezekani. Kuna mtu ametuuza hapa. Haiwezekani. Director Owen alizungumza kwa jazba huku akitaka kuondoka eneo hilo na kwenda kumsaidia Hans, lakini makomando wenzake wakamzuia. Ilikuwa ni mshike mshike hadi pale alipokubali kutulia. Mara pembeni simu ya mmoja wao iliita. Ilikuwa ni namba ngeni. Ilikuwa ni sakafuni na mwenyewe hakuwepo. Inawezekana alikuwa bafuni. Wakaiangalia pasipo na kuipokea. Ikakata na baadaye ikaanza kuita tena. Iliita tena bila kupokelewa na kisha ikakata. Na baadaye ujumbe mfupi wa maneno ukatua ndani ya simu ile. Director Owen hakuweza kuvumilia, akaamua ichukue simu ile na kisha kufungua ujumbe ule.
Simulizi Mix Entertainment.
To follow Instagram at Simulizi Mix.
Oh, yeah, tunagusa hisia zako.
Hakuiamini macho yake baada ya kukutana na ujumbe ulioingia ndani ya simu ile. Hakuamini kabisa baada ya kuona ujumbe ule. Sasa tuambie wanapatikana wapi ili tuwa control kabla hawajaleta effect kwenye taifa letu. Lakini ulisema ni wakina nani hao? Mbona siwafahamu? Unaweza kunitajia namba zao? Oh my God. No. No, hizi anatuuza. Director Owen aliongea kwa jazba huku akibamiza chini ya sakafu simu ile. Wenzake wakabaki tu wanashangaa. Walibaki wanashangaa. Vipi master? Mmoja akauliza. Hizi uko wapi? Alioji. Itakuwa iko bafuni. Kamlete hapa. Aliinuka komando mmoja na kwenda kumtafuta. Baadaye akarudi na akatoa jibu kwamba Easy hayupo. Easy ametuuza huyu. Na huyu ndiye adui yetu sasa. Ndo aliyesababisha kifo cha Hans. Ametuchoma, lakini Mungu alivyo mkubwa amesahau simu yake. Atakuwa ameondoka saa ngapi? Hivi kipindi kile Hans wakati anaondoka alikuwepo? Kila mmoja akafikiria kidogo kuvuta kumbukumbu za nyuma kabla ya kujibu swali lile. Wote hawakuwa na uhakika kabisa na muda gani ametoka eneo lile. Hivyo uamuzi wa kutoka eneo lile haraka vile inavyowezekana ukatoka.
Simulizi Mix.
Wakajinyanyua na tayari makomando 8 wakiwa na mwanadada Tifa wenye uchungu wa kumpoteza mwenzao wakaanza safari ya kupotea eneo lile huku akihakikisha waachi ushahidi wowote. Sasa wakawa ni mfano wa wanajeshi waasi katika taifa lile. Hakuwa na mahali pa kuishi zaidi ya kuwa wakimbizi, kwa sababu kila kuona makomando 8 picha zao zilitangazwa kwamba wanatafutwa na kupewa kesi ya watu wasiopenda amani ya nchi. Hawakujuta kwa sababu lengo lao lilikuwa ni kukomboa nchi, na kwenye ukombozi yote hayo huwa yanatokea. Kwa hivyo kwa kujificha vile vile waliweza tu kuendeleza plani zao nyingine.
Sasa jinsi komando mwenzao Easy alivyoweza kuwasaliti ilikuwaje? Baada ya Director Oini na komando mmoja aliyetambulika kwa jina la Easy kuhakikisha kwamba amechukua simu ya dereva pamoja na kuchukua picha zake, walifanya uamuzi wa kurejea kambini kwao baada ya kumfungia dereva yule ndani. Wakaagana na yule mdada na kisha kurejea kambini kwao, kambi ya kazi nje ya jeshi ya Zambe. Kumbe kichwani wazo la usaliti lilimjia kijana yule Easy, na ilikuwa ni tamaa ya kupandishwa cheo kinyemela. Ndipo uamuzi wa kuwachomesha wenzake kwa jenerali ukamjia.
Kwa simulizi zaidi tembelea na subscribe katika YouTube channel ya Simulizi Mix.
Naam, na huo ndio mwisho wa sehemu hii ya 11 ya simulizi hii nzuri iitwayo Shujaa wa Taifa. Je, nini kitaendelea? Kwa hayo pamoja na mengine mengi, basi usikose kuungana nami katika sehemu ijayo ambayo itakuwa ni sehemu ya 12 ya simulizi hii nzuri iitwayo Shujaa wa Taifa. Lakini pia kumbuka kusubscribe katika YouTube channel zetu za Simulizi Mix pamoja na ile ya Simulizi Mix 5 in 1.
Simulizi Mix. Simulizi Mix Entertainment. Tunagusa hisia zako. Oh, yes, tunagusa hisia zako.